Karibu katika sehemu ya 14 ya simulizi ya Tapeli wa Mapenzi. Mwandishi wa simulizi hii ni Atuganile Mwakalile. Anapatikana kupitia 0714 44 34 33. Msimuliaji ni Fadhili Kirundwa. Hii ni Simulizi Club. Tunapatikana WhatsApp kupitia namba ya simu 0743 21 75 23. Usahau kusubscribe. Jioni ya leo Latifa alikalishwa kikao na familia yake kuhusu mimba aliyokuwa nayo. Msimamo wa Latifa ulibaki vile vile kuwa mimba amepewa na Omari. Mmoja wa ndugu zake akawa anamuuliza, Latifa, unakumbuka siku tulienda na wazee watatu pale kwa Omari, nini kilitokea? Latifa akamwambia ndio nakumbuka. Wakamuuliza, kwa una uhakika kwamba mimba ni ya Omari? Latifa akasema ndio. Wale wazee wakamwambia, tunataka tufanye kitu, usije ukatulaumu. Kabla Latifa hajakurupuka kujibu akamwambia, samahani, mnataka kufanya nini? Wazee wakamwambia, tuna uwezo wa kumfanya mtu chochote tunachokitaka, maana yeye anaonekana kutaka kukwepa majukumu yake. Tutakachokifanya sisi, huyo mwanaume wako lazima aje hapa kwa magoti. Latifa akamwambia, basi mfanyeni chochote, asubuhi tu anaweza akaja hapa. Tifa akakubaliana na wazee kuruhusu jambo hili. Muda ukaenda na usiku ukaingia. Usiku huu ulikuwa ni usiku mgumu sana kwa Omari, kwani alivyoshtuka tu baada ya kutoka kwenye kupoteza fahamu, akamwona yule mwanaume aliyemfanya apoteze fahamu ndiye yupo pembeni yake na kufanya Omari azidi kuchanganyikiwa. Huyu mwanaume akacheka na kumwambia, unaogopa nini sasa Omari wewe? Ulimzoea Nasra si ndio? Hasa unaogopa nini kuniona mimi? Hebu ona ilivyokuwa rahisi kuingia kwenye maisha yako Omari. Hata sikutumia nguvu kubwa. Unapenda sana wasichana. Yaani jinsia ya kike unaipenda sana. Ila sio kwamba unaipenda kwa mazuri tu, ila ni kuchafua utu wao na kuachana nao bila kujua ni mambo gani unajiwekea kwa kufanya hivyo. Hivi sasa unatambua ni wanawake wangapi umelala nao? Omari akatikisa kichwa kuwa hajui. Basi mwanaume akaendelea kumwambia, ni kweli hujui na huwezi kujua, maana ni wengi sana, ila bado ilikuwa ngumu sana kwako kuridhika. Sasa nadhani utaridhika kwa kunipata mimi. Unajua kilichompata rafiki yako Joni? Omari akatikisa kichwa kuwa hajui. Muda kidogo mwanaume akabadilika na kuwa Joni. Hapa sasa ndo Omari akazidi kuogopa, ukizingatia Joni ni marehemu kwa sasa. Yule mwanaume akamwambia, tamaa imeniponza. Unajua mtaani walikuwa wananitaja Omari, walikuwa wananiita tapeli wa mapenzi, ila umeniponza jamaa yangu kwa kuniambia nije kwa mwanamke fulani, naye kumbe ni jini. Yule mwanaume baada ya kugeuka na kuwa na mwili kama wa Joni, ndipo akawa anaongea hivi. Na baada ya kuongea hivyo akabadilika na kuwa Nasra. Omari akazidi kuchanganyikiwa. Nasra akamwambia, haya, niambie mpenzi, unataka kulala na mimi? Ndipo Nasra akasogea kwa karibu ya Omari, kisha akaanza kumpapasa. Omari alikuwa ni mwoga sana siku hii ya leo. Uoga wake ukamfanya apoteze fahamu. Alikuja kushtuka hata kujua kama alilala au ni kitu gani kilimkuta. Alijikuta kwa mtupu nje kabisa. Mara akasikia sauti ya Nasra akicheka, akakimbilia mlangoni na kufungua mlango, kisha akatoka nje. Akamwona Latifa yupo tena na wazee watatu, ila hakuwajali, ila hata kuwajali wala yeye hakujijali. Alipita moja kwa moja akiwa mtupu na kukimbilia sehemu nyingine ambapo haikujulikana alikuwa anaenda wapi. Ni kweli Latifa na wazee wake walikuwa hapa kwa Omari, hata na wao walishtuka walipomwona Omari anakimbia akiwa mtupu kabisa. Ila kitendo hiki cha Omari kukimbia akiwa mtupu kiliwafanya na wao waunganishe kwenye mbio ambapo walishikwa na uoga. Kwenye hizo mbio ni Latifa tu ambaye hakuonekana kushtushwa nazo, kwani yeye alisimama akiwashangaa akikimbia. Wakati kasimama alishikwa bega, alipogeuka alimuona Nasra, akawa anamuuliza, mbona Omari kakimbia vile? Nasra naye akamuuliza, mbona wewe hujakimbia? Latifa akamwambia, sijui, ila mimi huwa kichwa changu kinachelewa sana kutoa taarifa, kwa hiyo nawashangaa sana hawa wanakimbia na wanakimbia kwa nini? Nasra akacheka akamwambia, kweli kichwa chako kinachelewa kutoa taarifa, ndio maana hujui ni mimba nani umeibeba, ila taarifa ya kuwa unamsingizia Omari unayo. Je, unampenda mtoto uliyembeba ndani ya tumbo lako? Latifa akamwambia, ndiyo nampenda. Nasra akamwambia, kama unampenda kweli ungeunganisha tu na wale waliokimbia kuepuka matatizo. Heri nusu shari kuliko shari kamili.
Ila kama unavyosema kuwa kichwa chako kinachelewa kutoa taarifa, basi endelea kusimama hapo. Wakati huu Nasra akaingia ndani ya chumba cha Omari. Latifa kujiuliza maswali mara mbili mbili, akaamua kuwasha moto na kuondoka. Ni wakati huu pia Saidi alikuwa akikumbushwa kila mara na Semeni kuwa inabidi aende kwa kina Nancy. Alipotoka kazini siku hii tu ikabidi aunganishe nyumbani kwa kina Nancy, huku akiwasiliana na Semeni ambaye alimkuta huku huku kwa kina Nancy. Saidi alipofika tu kikao kikaanza, ila Saidi akatakiwa kukaa karibu na Nancy, na baada ya muda mfupi akashangaa wakifika wazee pamoja na viongozi wa dini na kuambiwa kuwa wanafungishwa ndoa. Saidi alishangaa sana kusema, hapana, siwezi kuwa. Mzee mmoja akamwambia, nyie vijana mmezoea sana kuchezea watoto watu. Sasa hivi tupo kwenye mkakati, hakuna mtu atakayeachiwa achezee mtoto wa mtu, ukimpa mimba ni kuoa tu. Saidi akamwangalia Nancy na kumwambia, waambie ukweli Nancy tafadhali. Nancy alikaa kimya huku wazee wakiendelea na taratibu za ndoa. Saidi akasema, mimba sio yangu, mimba sio yangu. Mzee mmoja akamwambia, nani asijue vijana huwa mnakataa mimba? Kila mtu anajua jambo hilo. Jana ulishakubali mbele ya watu, kwa hiyo kukataa kwako hakutasaidia. Unamoa hapa hapa Nancy na utaondoka kwenda kuishi naye kwako. Saidi akawa anashangaa. Wakati huu Tina alitafuta tena na Naima. Huyu Naima aliamua kufika kwa kina Tina ili kuongea naye. Akawa anamwambia, nasikia jini aliyekuwa naye Omari ni jini mkubwa sana. Mwenye nyumba hataki hata kumuona huyo Omari. Kwa kifupi, Omari hatakiwi kabisa pale. Tina akamuuliza, ila si ulisema kuwa mnaweza kurudi pale? Si ulisema kuwa kwa namna yote mwenye nyumba kafanyia dawa nyumba zake? Naima akawa anasema, nikwambie kitu. Wakati nakuja huku nikasema nipite kuchungulia tu pale ambapo nilikuwa naishi. Huwezi amini nilichokiona. Akaulizwa nini? Akasema, Omari nimemuona akiwa anakimbia akiwa mtupu kabisa, yani kama mtu aliyechanganyikiwa. Nancy akashtuka na kusema, nini jamaa kimempata Omari wangu? Naima akawa anamwambia, itakuwa jini limemgeuka. Si alikuwa analifuga? Maana kila tukimwambia tunaonekana kama machizi. Haya sasa leo ni yeye ndiyo kawa chizi. Ni habari ambayo ilimuumiza sana Tina kusikia kwamba Omari wake amekuwa chizi. Akawa anauliza Omari kakimbilia wapi? Naima akamwambia, mimi sijui, nilimwacha tu akimbie. Tina akamwambia, hata kumstiri na aibu hii. Naima akamwambia, kweli, na ni aibu kubwa sana. Akome kufuga majini. Tina akaamua kuharakisha haya maongezi ili yaishe, ili aweze kuondoka na kuelekea kwenda kumtafuta Omari huko ambapo atakuwa ameelekea. Saidi alilazimishwa kumwoa Nancy bila kutaka na kutakiwa kuondoka naye. Ni kweli Saidi alijisikia vibaya sana, ila ikawa ndio amekazana kabisa kuwa aondoke na mke wake. Akaondoka hapa akiwa na Nancy huku akimlaumu. Akawa anamwambia Nancy, kwa nini umenifanyia hivi? Wema wangu nilikufanyia wewe ndio umenifanyia hivi kweli? Nancy wa watu alijitahidi kujitetea kwamba hakuwa na nia mbaya ya kumfanyia chochote Saidi, bali alikuwa anataka tu asaidiwe siku ile, lakini ndio ametokea kutokea. Ndipo Saidi akamwambia kwamba hatuwezi kuelekea nyumbani kwangu, mimi nitakupeleka kwa Omari, siwezi kubeba mzigo sio kwa wangu. Nancy hakupinga lolote juu ya hili. Alikubali safari hii iwe ni moja kwa moja kuelekea kwa Omari. Wafikapo kwa Omari waliona kitu cha ajabu sana, kwani palikuwa na ukimya sana. Ila kabla hawajasogelea kugonga mlango, wakamwona Tina akija mahali hapa huku akisema, nimeona nyie mmekuja hapa ndio maana mimi nikasogea, hamuogopi? Saidi akawauliza, kuogopa nini? Alivyosema hivi wakasikia sauti ya kicheko cha Nasra, na Nasra mwenyewe akatokea akawaambia, kuniogopa mimi? Tina baada ya kuona hili alipatwa na uoga. Saidi akamuuliza Nasra, wewe ni nani? Nasra akatabasamu na kusema, mimi ndiye niliweka ule ujumbe uliokuta juu ya kaburi la John. Saidi akamwangalia kwa makini na kumuuliza, ulikuwa unamaanisha nini? Huyu Nasra ghafla akabadilika na kuwa mwanaume. Hapa ndipo wote wakaishiwa nguvu. Huyu mwanaume akasema, nampenda Nancy. Alisema kauli hii huku akimshika mkono Nancy.
kisha kumvutia kwake. Tina aliogopa na kukimbia, ila Saidi bado alisimama. Huyu mwanaume akamuuliza, na wewe unasubiri nini? Ondoka upesi, niache hapa na Nancy wangu. Nancy hakuwa na la kufanya zaidi ya kutetemeka. Saidi aliendelea kusimama, akasema, siwezi kukuacha na Nancy, ni mke wangu tena nampenda sana. Ndoa yetu imepita leo tu na hata siku 7 hatujamaliza. Yule mwanaume kusikia Nancy ameolewa, alimsukuma kwa nguvu. Saidi akamdaka na kuondoka naye. Tina hakuwa na hali kabisa, alikimbia na kurudi nyumbani kwao huku akiwa na hema juu juu. Mama yake akamuuliza, vipi, mbona unarudi ukiwa unakimbia, shida nini? Tina akamwambia, ni kweli mama, mimi nimejikuta nikimhurumia sana Omari. Nisamehe sana mama yangu. Tatizo langu kubwa ni kuwa nampenda sana Omari. Mama yake akamwambia, wewe mtoto ni mjinga, kwa hiyo kama unampenda mimi nifanyeje sasa? Akaambia, mama, shida sio kumpenda. Kutokana na kumpenda nimeamua kwenda kumwangalia Omari kama nitamuona, ili hata niweze kumstiri, ingawa nilikuwa naogopa sana. Nikaenda nyumbani kwake. Nimekaa pembeni maana uoga wangu ni mkubwa, ila nikamwona mwanaume pamoja na mdada. Huyo mdada niliwahi kupigana naye kwa sababu ya Omari. Nilipowaona wameenda nyumbani kwa Omari, na mimi nikaamua kwenda. Mama yake akamwambia, kwa ulichokuwa unaogopa ndicho ulichokifanya cha kupigana? Tina akamwambia hapana. Mama yake akamuuliza umefanya nini? Akaamua kumsimulia kila kitu mama yake ambacho kimetokea leo nyumbani kwa Omari. Mama yake akamwambia, kwa yule Nasra ni mwanaume? Tina akamwambia, mimi mama sijui, ila aligeuka kuwa mwanaume. Niliogopa sana mama yangu. Halafu akamchukua yule mdada na kusema kwamba anampenda. Ndio nikaona si akanigeuka na mimi na kusema kwamba ananipenda. Ndipo nilipoamua kukimbia. Mbona mimi navurugwa? Yule Nasra ni jini nini? Tina akamwambia mama, mimi sifahamu. Wakati anaongea hivi, mlango kagongwa. Alivogongwa wakasikia sauti ikisema, nimekuja ili niwaelimishe na kuelewesha kuwa mimi ni nani. Walivyoenda kufungua mlango kumwangalia, alikuwa ni Nasra. Akawa amesimama wima. Wakati huu Saidi alikimbia sana na Nancy na kuelekea gesti. Hakuelekea nyumbani kwake. Walipofika gesti wakalipia na kupata chumba. Wakawa wamekaa chumbani pamoja, huku Nancy akimshukuru sana Saidi. Lakini Nancy alikuwa na maswali mengi. Saidi kapata wapi ujasiri ule wa kumchukua yeye na kukimbia naye? Na wakati ule Tina anakimbia, kwa nini Saidi alisimama? Nancy akaamua kumuuliza Saidi. Saidi akamwambia, nisikilize Nancy. Nilipotambua ile kiumbe sio kiumbe wa kawaida, nilijua kitu kimoja tu anakiheshimu. Viumbe wote duniani wanaheshimu kitu kinaitwa ndoa. Hata wao majini ukimwambia kwamba mimi ni mke wa mtu au nilivyomwambia kwamba tuna ndoa yetu, aliheshimu. Na ndio maana niliamua kumwambia hivyo, akakuachia. Lakini baada ya kukuachia, nimeamua kukimbilia huku. Lengo la kukimbilia huku sio kwamba nyumbani kwangu siwezi kwenda, lakini nimeamua kumpiga chenga kwa sababu najua moja kwa moja tulivyoondoka pale ataelekea nyumbani kwangu. Japo hapa si sehemu salama sana, ila nadhani itakuwa tumestirika kidogo. Nancy akamwambia, kwa hiyo kuanzia sasa mimi na wewe ni mke na mume? Saidi akamwambia, acha kuniuliza maswali ya ajabu, kila kitu unakijua. Katika wakati huu Tina na mama yake walikuwa wanaogopa sana. Ndipo Nasra akaanza kuongea na kuambia, siku ya kwanza tulipokutana hakuna aliyekuwa akiniogopa kati yenu. Mliongea nami vizuri na kunikaribisha hadi ndani kwenu. Hamkuona tofauti kabisa juu yangu. Nilifurahi kuhusu hilo, ila swali langu kama mwanzoni, mliongea vizuri na mimi, inakuwaje sasa mniogope? Kwa nini mnaniogopa? Tina na mama yao hakumjibu. Wakaendelea kukaa kimya. Nasra akawaambia, kama sikuwadhuru kipindi kile, hata hiki siwezi kuwadhuru. Mnaniogopa bure tu. Baada ya kusema hivi akabadilika na kuwa mwanaume. Tina na mama yake walipiga kelele nyingi za uoga na kuanza kukimbia, ila walikuwa wanaanguka huku yule mwanaume akiwa anawacheka. Walikuwa wanakimbia ovyo ovyo sana siku hii. Na wakati huu wao wanakimbia, Suzy ndo alikuwa anarudi nyumbani kwao. Maana leo alikuwa ameenda hospitali kuangalia afya yake na alipata majibu yaliyomfurahisha sana.
Alionekana kuwa hana mimba na hiki ndicho alichokuwa nakihitaji. Alipofika kwao alishangaa kuona taa hazijawashwa, ni giza tu, maana usiku tayari ulishaingia. Akawa anasema, hawa leo wameenda wapi? Hata taa hawajawasha leo. Ndipo akafungua mlango wa sebleni ukafunguka moja kwa moja. Alipoenda kuwasha taa akasikia mtu akicheka na kumwambia, surprise. Suzi alikuwa akimshangaa huyu mtu ambaye alikuwa ni mwanaume. Hakuwa na kumbukumbu kabisa kama amewahi kukutana naye. Huyu mwanaume akasimama na kupiga makofi mawili matatu huku akimwambia Suzi, ukaenda mwenyewe hospitali ya mbali ukihisi kuwa umeokoka katika jambo hili? Hakuna uzinzi wa kuokoa mtu wewe. Suzi alikuwa tu anamshangaa mwanaume yule. Alipoangalia mbele alimwona Tina na mama yake wapo chini wamezimia. Huyu mwanaume akaendelea kumwambia Suzi, usidhani umepona kuhusu swala la mimba. Kumbuka mimba sio ugonjwa. Na wewe ndiye msichana pekee ambaye unaenda kumzalia Omari. Kwa hiyo mimba yako iko pale pale. Ila sasa itakuwa kwa mtindo wa mimba za kawaida, maana hapo mbeba mtoto binadamu wa kawaida. Yule mwanaume akacheka na kubadilika kuwa Nasra. Hapa ndipo Suzi na yeye akaanza kupiga kelele, lakini kila akijaribu kukimbia alishindwa kufika sehemu yoyote, akawa ameanguka chini. Omari baada ya kukimbia nyumbani kwake alikuwa amekimbilia nyumbani kwa Saidi, maana ndipo alipohisi atakuwa anaweza kupata msaada. Alikuwa amejifunga kanga tu, na hii kanga alipewa na mama mmoja alikutana naye njiani wakati anakimbia. Omari hakujali kitu kwa kufunga kanga, maana ni bora kanga aliyojifunga kuliko mwanzo alivyokuwa mtupu kabisa. Omari alimsubiri sana Saidi ila hakutokea. Omari hakuweza kuwasiliana na Saidi kwa sababu pia hakuwa na simu wala hakuwa na pesa yote, kwa maana pesa na simu aliacha ndani kwake. Usiku ulimfikia akiwa hapo hapo nje ya chumba cha Saidi, ila mwenyewe akawa anajisemea, siendi popote, nitamsubiri Saidi hata kama atarudi usiku wa manane, maana mimi sielewi, Nasra ananivuruga. Omari alikuwa na mawazo sana na kujikuta tu akipatwa na usingizi hapo hapo mlangoni kwa Saidi, kwa sababu alikuwa na uchovu mkali, kwa sababu alikuwa na uchovu mkubwa sana uliotokana na kukimbia kwake. Hadi panakucha, bado Omari alikuwa yupo nyumbani kwa Saidi akimsubiri Saidi, na alishtuliwa na Semeni ambaye alionekana pia kushangaa uwepo wa Omari. Semeni akamuuliza, Omari, unafanya nini hapa? Omari akamwambia, da, Semeni, ni historia ndefu, kumbe na wewe unapafahamu nyumbani kwa Saidi? Semeni akamwambia, ndiyo, Saidi alinipa ajira ndogo, leo nakuja kila Jumamosi kumfanyia usafi, kwa hiyo ndo nimekuja, maana leo ni Jumamosi. Semeni akamuuliza, lakini Omari, vipi umefumaniwa, mbona uko na kanga? Ikabidi acheke kidogo. Semeni akamwambia, hatimaye yule mwanaume ambaye nilikuwa namjua ni mtaalamu wa kuwa na wanawake, leo amefumaniwa. Haya, umekutana na nini? Omari akainamisha kichwa kwa muda kidogo. Wakati Semeni anamwambia hivyo Omari, kuna dada alikuwa anafika maeneo yale. Yule dada akawasalimia. Omari baada ya kumwona yule dada aliinamisha kichwa kuitikia, lakini Semeni alitikia akamwambia, Safi Safi, hali yako? Safi akamwambia, salama, bosi wangu Saidi sijui kawachia maagizo, maana huwa anakuja Jumamosi kufanya kazi za hapa nyumbani kwake. Omari alipomkumbuka yule dada vizuri akainua kichwa. Safia akamwambia, kumbe ni wewe? Omari akamwambia, ndio ni mimi, shida nini? Semeni akauliza, Safia, mbona umeshtuka sana kumuona Omari? Safia akamwambia, huyu bwana anafuga majini nyumbani kwake. Semeni akamwambia, majini? Safia akamwambia, ndio, mnashangaa nini? Haswa wewe kaka unashangaa nini? Sifugi majini mimi bwana. Safia akatoa maelezo yake. Nilikuwa nasubiri siku ya kukutana na Saidi nimwambie ukweli kuhusu rafiki yake. Siku ile nimekwenda na wewe kufanya usafi nyumbani kwako na ukasema kuna mtu tayari kasafisha, ukawa umenipa 2000 kama ya usumbufu. Unajua kwa nini niliacha ile hela na kukimbia? Yule mdada alikuja kuongea na mimi Hakuwa mtu bali alikuwa ni jini. Omari akamwambia, kwa hiyo Nasra ni jini, umejuaje? Safia akamwambia, nimejua kutokana na macho yake. Halafu nilisisimka sana nywele zangu siku ile. Macho yake ukiyatazama kwa kawaida hayapo kama macho yetu. Kuna tofauti kubwa sana. Kisha kuna jambo niliona la tofauti. Viganja vya mikono yake vilikuwa vinatoa cheche za moto. Omari akasema, oh, ndio maana. Ila kwa nini akili yangu imechelewa kugundua jambo hilo? Nilikuwa pamoja na yule mdada nikijua ni mtu wa kawaida, hadi jana nilipoona mambo ya ajabu. Wote kwa pamoja akamuuliza, mambo gani? Omari akainama na kusema, ni aibu kusimulia, ila ni mambo ya ajabu. Nilijua nitampata jamaa yangu hapa, ila sijampata kabisa. Na sijui kwa nini hajarudi na siwezi kumpigia simu kwa sababu sina. Nina matatizo sana, nashindwa kurudi nyumbani kwangu, na hata sijui nyumbani kwetu naenda vipi, maana pia sina pesa. Hii kanga nimesaidiwa na mama mmoja njiani. Kwa kweli ni tatizo kwangu. Semeni hakuelewa kabisa hata yeye, maana mara ya mwisho kuongea na Saidi ni kule kumlazimisha tu aende nyumbani kwa kina Nancy, na Saidi alifika na kumkuta kwa kina Nancy. Kisha Semeni aliondoka, kwa hiyo hakuelewa nini kilichoendelea. Muda huu akajaribu kumpigia Nancy na simu yake ilikuwa haipatikani. Ni asubuhi hii hii kwa kina Tina. Tina ndio alikuwa kwanza kuamka na kuamsha wenzie ambao walikuwa wamelala chini tangu jana usiku. Wote wakaamka, kisha mama yao akamwambia, haya mambo mimi siyawezi. Nilijua ni kawaida tu, ila haya mambo si ya kawaida. Sina hamu na nyie watoto. Mnaenda kukorofisha tu huko na kuniletea mimi mambo ya ajabu. Sina hamu, nimechoka. Mama yao akainuka na kwenda chumbani kwake kwa muda kidogo, akawa anajiandaa, na alipomaliza kujiandaa akamwambia, nyie watoto, mimi naenda kwa dada yangu. Nitakaa pale siku mbili tatu hivi kupunguza mawazo. Huyu ndiye Mama Tina, ambapo siku ya leo mambo wanayafanya mabinti zake yameweza kumshinda. Yamemletea matatizo mengi nyumbani kwake, na sasa anaamua kuondoka aende akapumzike. Anapumzika kwa dada yake, lakini watoto wake ameamua kuwaacha nyumbani. Watoto watakubali kubaki nyumbani? Karibu katika sehemu ya 15 ambayo inafuatia baada ya hii. Hii ni Simulizi Club.